Guys, so welcome to KasaBoss TV. Na leo unanisikia vizuri Leslie, tunapatana na kijana anaitwa Karatasi ya Jaba. Umenipata tu senye niko karibu kufanya interview nianze. So itatembea tu tukiongea. Chaniko. Kweli nilikuwa nafaa kuwekwa wapi? Si ni Mayas?
Sasa hapa sasa unajua umetuambia Shell.
Hapa hivi.
Kuna yenye bado iko huko down.
Na hii ni nini?
Kuna yenye iko huko down.
Hii ni
Sasa tumefikiria ni huko chini.
Sinisheli hapa hivi.
Unaona?
Niaje? Niko fiti.
Poa poa.
Leo nimesema nikuje area yenyu, nimezoea tu kuwatoa area yenyu, mnakuja area zingine.
Bana. Sisi ya Kundorima bana.
Hii ndio area. So guys, welcome to KasaBoss TV. Sasa tutakuwa na street walk. Jana inaitwa Karatasi ya Jaba, lakini kama jeshi mnaitwa aje?
Black Music Family.
Black Music Family. Yaani watu umeona wakiwasumbua sana pale mtandaoni.
Bana, siku zote vijana wa
So leo tuta have a street walk to your place, but interview tutahave huko pale mtatuonesha, si ndio?
si ndio?
So acha tupige machoche choche zenyu.
Haina ile.
Hivyo natakanga watu wa kuangalia.
Tuingie hivi.
Najua. So guys, make sure you like, subscribe na mambo itakuwa poa.
Bana. Bana.
Otherwise, umekuwaje long time?
Bana, long time bana.
Aha.
Si tuko best, nda sisi area tu.
Aha. Kutulia tulia tu.
Kusukumana tu. Bada kuna doba hadi tuna drop kesho.
Na si nimeona hiyo bado ijadunda hiyo yenye fulani nimeona.
Kuna yenye ishatoka.
Woza fully fully.
Kuna yenye ishatoka.
Aha.
Ai, kuna si alisema na drop Sunday ama leo.
Si nauliza hiyo yenye nimeona mki nini? Kweli ni mtu ana drop ama ni nyinyi mna drop? Si nyinyi ndio mna.
Sasa unajua nani producer yeye ndo anakuanga na anaimaster kwanza nini nini.
Aha. Aha.
Alafu pia yako na account.
Aha.
Mimi niko na account yako na ya saa kipost. Ndo saa mimi naweza pitia kwa account baadaye.
Oh, sasa si wewe yeye ndio ako na access kweli account si yako.
Ni yetu. Mimi niko na access na yako na access.
Oh, sasa inabaki ana upload tu mara moja instead ya kuwekea.
Nile yeah, yana upload tu badala nitumie yana upload.
Ah, si unaona sasa itakuwa poa tunaiongelelea kiasi. Otherwise umekuwaje bana?
Mimi nimekuwa best.
Last time tulionana ilikuwa ile yenye tulikuwaga ile shughuli fulani ile.
Tuingie hivi.
Ile shughuli ya huko Indo huko.
Area gani?
Ile battle huko ama sio?
Ile ya battle.
Eh, ile last year.
Si
Ndio time tulionana last year. After tume ile area code ya battle tukakuja tukapatana.
Silfa.
Ama sasa ukumbuki?
Last year.
Sisi ya mwisho tumeonana ni last year.
Ni last year kweli?
Wewe wenye ulikuja ile era.
Mimi nilikuwa, mimi si tulipatana naye Kibera.
Wewe ulikuja.
Hapana, nilikuwa na ile time ulimpitia huku mkienda Kibera.
Mimi si tulipatana naye Kibera. Ile time tukiwa naye Kibera.
Oh, hiyo si ni ya this year.
Eh, vizia.
Ah. Ah, hiyo ni fine. But tumekuwa fiti lakini.
Bana,
Lakini hao kusukuma mnasukuma mtandao bana. Bado hamjaanza kutumiwa malion.
bana shida ni haitoi pesa, haitoi pesa.
Hawajaanza kutumia malion.
Bana, hawatoi do.
Italeta tu do, ni packaging. Lazima tufikirie venye tuta package, ndio maana nimeona sana sana nianze kufanya pia hizi ma interview talks. Unajua hizo pia zinasaidia kupush.
Bana, zinasaidia ku bana.
Watu wasikuwe tu wanaona saidia muziki peke yake.
At least mtu hadi mtu anakujua, at least hadi mtu anakujua poa, si tu anasikizanga doba tu
Bana,
Wanasikiza tu doba wakuelewi.
hivyo tu.
anakujua bado anang'ame yenyewe kijana bado ni wa
Bana, so alafu tena nimeamua niende kwa maartist. Unajua nimezoea tu nawaambianga nyinyi kujeni. Kujeni. So tumesema sasa nataka at least to make sure pia tumebonga na nyinyi vizuri.
Hello.
Toa so hapa kidogo. Toa mia watu wa kule.
Sai ngala tu.
Wenda kusikia freestyle. Otherwise at least nimefurahia sasa mmeanza kuingia kwa music yenyewe ndani. Niliona hiyo ngoma kama ilienda sana.
Bana. Mbaya. Kama ilitufurahisha bado, iltu nice.
Sasa hiyo acha tu kwa YouTube channel tunaipush pia hapa tutaiongelelea. Interview tuna drop man, ina drop ulisema ina drop leo ama ni lini? Next Saturday.
Hiyo ingine na drop kesho.
Sasa kama ina drop kesho itakuwa rahisi pia, tunaweza juu hii video tunaipost Monday.
Si ndio?
So at least watu wanaweza kapo tu ka link mtu anaweza watch.
Bana watu watakama waiona.
So guys, kuna hiyo ngoma kina Karatasi ya Jaba hapa wakiwa na Black Music Family ime drop na inajitaje ngoma yenyewe?
Dobe inajiita ngori.
Ngori.
Ni ngori.
Hiyo itakuwa ni noma sana. Hii yenye hiyo ngori ndio iko na hizo line za kina Kamam sijui nini.
Ah, Kamam ilisha yenye isha drop ni Kamam.
Hiyo si nilikuwa na sio nilikuwa nasema hiyo inafaa kuwa ishatoka. Na iko ngapi sasa hivi views?
Kamam iko 34 35K.
Eish, 36 ili drop lini?
Ni 36, 36K ndio imemaliza one month jana.
Ah, nice. Hiyo naona at least iko poa, ndio maana nawaambia sasa hivi mnasukuma muziki mabro.
Mbaya mbaya.
Alafu hiyo nini pia kama. Hiyo umesema ni ngori.
Ngori, ngori, eh.
Ngori sana ama ngori tu?
Ngori ni hiyo ni ngori tu, ni ngori tu.
Kwa nadhani mmeiweka ngori sana nishinde nyingine genje sana nini?
Hiyo ni ngori, hiyo ikuji na vitu mingi.
Ah ah, ni ngori tu.
Ngori tu.
How's life huku hivi Kawangware by the way? Sijai kuwa hivi, it's the first time nimekam side za.
Eh.
Ah, nishaika Kawangware ile huku hivyo juu. Sijai kuja huku chini kabisa. Huku I think sasa ndio Kawangware kabisa.
Huku life ni safi, lakini nyumba utalemewa, haina haja kudanganya. Labda uishi kwa za mabati. Ah, huku wenye wanakaa kwa hizi keja ni mataikuni.
Life ni safi lakini huku juu ni mataikuni. Sasa huko chini ndio kitu kijana anaweza afford.
Huko chini utapata basi.
Kwani ni pesa ngapi bana? Hiyo nasema unatuwekea ati watu wanaogopa mataikuni gani?
Ati utalipa two bedroom 26K sahi, na we ni youth.
We hiyo itakuwa kama hapa Savo, si utalipa tu.
Ati 26K.
Ai, sasa hii muziki ikiwa kubali, si hata mtalipa hata 40.
Ah, mziki kikubali tunalipa nyumba ya ngiri 7 wapi?
Oh.
Usikii walai mana boss, mimi nasemanga nini? Ile maisha nilikuwa naishi, bora niko keja safi, ya mimi niko fine. Natoka tu street lakini si ati nakuja kukaa juu sana.
But acha nikwambie hiyo ni juu sasa ukipata do unapataga ime upgrade wewe mwenyewe.
Ah.
Juu sasa hivi zina unapata 100K ukae nyumba ya 7K hata mwenyewe utasikia sawa.
Walai KasaBoss. Walai usikie nikwambie mbona? Ha? Unajua hapo ndo mayouth wengi hupotelea.
Aha.
Juu youth ameshika do, anatumia do mingi.
Aha.
Halo, rada gani? Dogo tu.
Aha.
Unapata youth ameshika hiyo kakio. Badala utumie kama kadas kwa keja, unaingia keja ya kidhati kwanza makimbao.
Ukianza unaanza slow. Sisemi unaanza pressure, but ukishika ganji ni poa.
Hata ganji ikikama mana boss bado
Ni nini watu wanafight ama?
huko kuna ngori.
Ni kama wamefinyiana. Ilikuwa ni vita nini?
Chafinyana. Chachukuane.
Mbona hujachukua chukua wakichukua chukuana?
Chachukuane.
So umesema hiyo ukipata do kwanza unajipanga, unajistructure structure, alafu sasa ndio una elevate pole pole tu.
Unajipanga kwanza. Ndo hata unaweza
Kama ulikuwa unaishi keja 2K unapanda 7K, unatoka hapo do ikiongezeka zaidi ndio unapanda sasa 15, unaenda kiasi, unaenda 20.
bas. Wapi? Mimi uski KasaBoss uski mimi nasema bora uko keja ya dimanga. Jenga yako sasa utoke kwa hiyo mawe, usinunue, usilipe ingine ya mawe.
Jenga yako utoke. Oh, nice.
Ushaingia kwa ya mawe, sasa tafuta yako yenye utajenga ya mawe. Usilipe ingine.
Lakini si lazima pia ukuwe mahali comfortable at least.
Alafu unajua tips bado umeishi tena hapo ushazoeleka, hata kama wewe ni msanii hautasumbulikiwa design.
Aha. Okay.
Watu washakuwa wako around wamekuzoea, lakini ukiingia tips mgeni kuna hiyo fame. Ndio ule ule msanii, ndio ule ule msanii, ah wapi? Hizo hazidai.
Lakini sinaona huku watu maisha ni London huku.
Huku West.
Mbona kwanza hiyo Savo hii building hapa juu.
Sasa hizi tunakupitisha kuzuri, obvious njia ni mzuri.
Oh. Ah, naangalia tu huko nikiangalia tu naona ma building zimeweza bana.
Buildings huku ni safi, lakini sasa surrounding yake ya katikati ndo ngori.
Ni safi safi sana. Sasa nyinyi mko hapo katikati.
Sasa tuko hapo katikati.
Sasa itabaki mmetoka huko katikati miaka ingine mbili tatu.
Sasa nasema hii mwaka tunataka hii mwaka.
Hii mwaka. Hiyo mchezo wa mtaki.
Hii mwaka.
Na plans ni gani zetu tumeweka sasa is hii mwaka?
Plans hii mwaka ni project ni mingi. Project ni mingi. Kaya ina drop kesho.
Project zidu.
After 2 weeks hivi kuna video pia inafaa i drop.
Okay.
After hiyo video ime drop after wiki kaa 3 sinafaa Siandanda i drop.
Aha.
Kuna Siandanda tena inafaa i drop. Project ni mingi hii mwaka.
Oh, nice. Hiyo ni poa. Mkipiga kazi ikiwa nakuwa ni fresh fresh venye inafaa. Ukiangalia huko mbele, landscape tunaona huko mbele huko sasa huko ndio tunaenda sasa.
Ah, si hatuingii huku.
Tunaendaje?
Lakini tunalala hivi bado tunaweza pitia kachoche.
Aha. But
Tunaweza tupitie choche. Si ndio?
tupige machoche za Kawangware vizuri mdogo mdogo.
Toke huko chini.
Sasa nyinyi ndio mnatupanga. Tunaenda hivi.
Tunaingia isi usupu.
Au ulikuwa unataka kutupitisha hiyo njia mzuri tuende hivi hivi? Hapana, tupitishe choche.
Pite choche.
Tupite machoche chap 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 chap. Ende na bamba. Woza. Wewe ni msanii? Juu ya masaa nitakuround. Nitakuround, nimeshapa jua.
Jina bado imesikika.
Jina bado ni kubwa huku.
Nini hiyo?
Jina bado ni kubwa.
Jina yako ni bigi huku. Kwanza kuna stage ya nduthi tumekosa wase.
Woza. Tuko round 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 rampage tu.
Halo.
Wacha tusalimie huyu fan wewe. Huyu na hadi amegeuza bike.
Fully dead.
Fully fully.
Fully fully KasaBoss.
Uko fresh?
Leo umefika Ungwaro.
Nimefika Ungwaro leo.
Yani wagwan.
Huyu kijana anaitwa Karatasi ya Jaba.
Karatasi Jaba namjua.
Sasa tunajaribu,
Nimeona hizo mavitu zake akipiga mistari zingine jinga.
Bana.
sasa tunataka kujaribu ile fulani huko akakula 4K.
Akiwa pia competition nyingine sijui mlikuwa wapi Kalado.
Ilikuwa gani?
Akiwa mlikuwa na kina nani huko ndani?
Ilikuwa huko nini?
Ucha
Tulikuwa
LD.
aliwa kibi tu ajitangaje?
kin
Governor ama militant.
akina Militan, huu Ambogi Genje.
Militan.
Labda ana kufollow mbaya.
Ile LD.
Na hapo wewe na umenifollow kabisa. Acha tuone venye tunaendelea kushape tu pole pole. Au vijana tujue venye wataingia kwa game pole pole tu.
Karatasi ya Jaba hivyo hivyo.
Si ndio bana, kujituma full.
Mdogo mdogo.
Alafu sasa Mzaga tata alienda wapi?
Mzagatas Mzagla alitutoroka kidogo akaenda timu nyingine inamsaidia saidia pale. Lakini tunasema ashikiliwe kabisa.
Karatasi ya Jaba
Karatasi ya Jaba kwa area.
Siku zombo, si ndio?
Wago.
Kweli kweli.
Wazi wazi.
Jina ili wavuta, usicheze.
Eh?
Jina ili wavuta.
Ile alafu unaona naambia vijana, unaona hizo competition tukipiga zinaundaga tu jina.
Chumi. Chumi.
So lazima ukuwe patient. Mdogo mdogo, unaona kama huyu jamaa amejua Mzagatas through KasaBoss, unaona?
Bana. Bana.
Ako rada ya kila kitu. So imagine ni watu wangapi wako rada kama hizo.
Unajua tulikuwa under management ya si unajua sisi tuko nao ni moja studio moja, lakini sawa kwa BMR si tuko kivyetu. Lakini saa shida wameanza kupata shida, ndio maana unaona siku hizi hawatoi mziki bana.
Oh, hawatoi mziki.
Management walianza kupata shida na BMR.
Oh, so but nyinyi mnafanya kivyenyu.
Si producer wetu, si unasikia inaanza na Eoklama.
Msikubali kusainiwa sahi.
Huyo ndo producer wetu na hajatusaini, hakuna pepa tumesaini.
Aha. Hiyo
Hakuna kitu yote tumesaini.
na channel ni yenyu.
Channel ni yetu.
Inafaa hivyo. Lakini kitu pia naweza ku advise pia passwords zikuwe zenyu.
Hizo ni zetu. Unaona sasa hii.
Acha utumiwe mziki. Tumiwa mziki, upload mziki. Usikubali mtu akuwe na mapassword zako. Mkikosana mtu anaweza badilisha. Kuna channel fulani.
Halo. Hivyo tu.
Yeah, yaje.
Poa sana.
Umeamua kutufuata?
Ai, lazima kazi kuone mneti nikose kuona live.
Itakuwa ni mbaya. Sasa kile tutafanya tukimaliza hii mambo kidogo tutakupatia ka session kako.
Kwa sababu uko wewe.
Sasa leo sina beat mzito.
Abi, mimi hadi leo mimi nadai tu bana leo. Leo kwanza niko na kanadai tu kaida.
Au una dakika interview? Na sasa nitakupeaje interview bila wewe?
Hivi tu mzee.
Wacha nipe huyu interview yake hapa kwa simu tukiwa hapa. Alafu aende ndio. Leta hii, leta hii. Wacha nikufanyie kwa hiyo simu yako, ubaki nayo hapo.
Sasa.
Wacha urekodi hapa, tumrekodi tu vizuri, irekodi hivi. Unataka ya YouTube ama ya TikTok?
Ya YouTube yote, YouTube na TikTok.
Geuza, mgeuzie hivi ndio ya post.
Geuza hivi ya nini? Yeah.
So guys, niko side ya Kawangware, nimekuja mambo ya kina Karatasi ya Jaba pale na Black Music Family, na nimepatana na kijana amekuwa akiwatch KasaBoss sana.
Ndio.
Jina nani?
Jina yangu mimi naitwanga Valvg.
Val VG.
Valvg.
Hebu iseme kwa letter
V V A L V I alafu space G.
G.
Mi ni talented, mi ni dancer, mi ni rapper, mi ni boxer. Nacheki tuko na kagrao ketu hapo, hata kesho niko na game, niko na challenge na msee wa Gatina. Tutakuwa pale by saa 8.
Okay.
So mi nasemaje mafan bana jo, msikie fiti bana jo, mbambike mkiingia kwa hizo account bana, mfurahie. Nacheki. Leo niko na Kasa Boy bana jo, nacheki.
Kasa boss, boss, boss.
Kasa Boss. Kasa Boss.
Hivyo. Fully, fully.
Wagwan, si ndio?
So guys, if you are watching from this side ya kamera yake hapa, make sure you like, make sure you follow him, and if it's on his YouTube channel again, make sure you subscribe.
Wagwan.
Amekuwa kwa job yake hapo, akaacha akatufuata, akasema acha apate tu kaka video aweze kupostinga, aseme alikuwa na mwana boss, si ndio?
Si ndio bana jo.
Make sure ume like, make sure ume subscribe.
Siku zote. Volviji. Na kesho wachape vizuri hapo bana.
Wagwa. Lazima niwafanyie kitu, si ndio?
Videvu ziingie bana. Hii ngumi ni mzito hii. I'm out. Ah, sawa, asante. Ah. Wacha tuchekiane juu leo niko na huyu kijana na hii timu yake.
Siku zote.
Au boys ametumia akili. Ameangalia akaona hiyo nimemwambia nitarudi ni uongo.
Ah, ni janje.
Akaona KasaBoss.
Akaona cha chukua hii video kwanza.
Wacha tu nichukue yangu yenye mimi naweza jipostia. Vijana pia wana appreciate ile kazi tunafanya. Sasa ni God sasa apige blessing.
Uko area yetu
Atupige blessing moja atuwekee ganji.
bana. Naona tunaishi mali kuna ganji lakini hakuna, si wenyewe tuna ganji.
Hai.
Wewe unaona surrounding yetu maana boss.
Hapana. Sasa hii surrounding inaonyesha ganji inaweza kama surrounding yenyu ni poa.
Surrounding yetu ni shamba, nyumba za mawe na mabati kadhaa, unaona?
Yes. Wacha tuko na huku ni kama mafans tuko nao wengi. Na wewe umeshasema naona uko na kakitu kako na kachesa hapo mdogo mdogo.
Siku zote. Siku zote.
Aha. Na unaweka gift pale bana. Itabidi unaweka gift pale. Ah, wazi bana.
Ndio. Kweli.
Nashukuru. Kazi sasa God atuwekelee. Ulikuwa unaniambia area, ha?
Sasa venye area inakaa bana, huku ni mashamba mingi.
Shamba, ma building zimeweza.
Mabuilding kadhaa, alafu na nyumba zake. Lakini sasa hizi building si zetu.
Aha. Ndio maana mnaingiliangwa mnaambiwa West ni kwa watoto wa mabombe.
Ni sisi tuko na wenyewe.
Juu angalia wewe. Unaona huku, angalia hizi manyumba, landscape umeona hizo makeja wewe.
Ai. Wapi? Sasa boss, tuongee tu ukweli.
Angalia hizi makeja.
Unaona ungenipata namba 8, tungetembea wapi?
Eh.
Tuongee tu ukweli, ungenipata namba 8 bado.
Ni namba 8 nayo hapo nayo ingekuwa ni noma kiasi.
Unaona?
Aha.
Hata Ungwaro kuna ghetto huku, lakini ni vile huko si area. Unaona?
Oh.
Kuna ghetto iko huku Ungwaro huku nyuma, ghetto big.
Si kama pale niliendanga huko, kuna itango huko karibu na Mesaujina, kwa nilifanyanga kina nani?
Wanye, wewe ulikuwa nini?
Hao wanaitwaje?
Hii area huku juu ilikuwa wapi? Ni Kino?
Achana Kino. Kuna siku nimekuja hapa kwa boys fulani anaimbaga ngoma fulani anaziita Toxic sijui nini.
Kangemi. Kangemi.
Boys anaitangwaje? Huyo boy alikuwa anaitwaje? Wale wenye tuliendanga kufanya huko hivyo Kawangware. Ghetto fulani huko. Ni Lavington ama nini?
Nyuma ya Lavi, nyuma ya Gatina, Gatina.
Lavi hiyo ghetto iko hapo nyuma. Gatina.
Gatina.
Hiyo ndio ulikuwa unaisema?
Sasa achana na Gatina.
Eh?
Kuna Kongo.
Kongo hapo pale nilikuwa hiyo time.
Mahali umekuwa Kongo sasa kuna Kongo, kuna stage 2, stage kuna base inajitaja aje bado. Hapa kuna Musi.
Aha.
Unaona nyumba za ghetto tu, yani ghetto iko.
But ghetto nimerealize ghetto ziko kidogo kidogo.
Kuna Mtaroni.
Sasa ni kikubwa kama unajua ukienda Kibich kuanzia hapa kwenda hivyo ni refu.
Kibich naye ni big.
So unapata hizo ni kidogo, ingine kidogo, alafu sasa mabombe wamezunguka zunguka zunguka round.
Huko naye ni mabungalo. Lakini huku
Sasa inamaanisha mna kati ya watoto wa mabombe nyinyi. Ah.
wapi? Watoto hawaonekani, ndo wanakuja ndo sawa wanamaliza form 4.
Aha.
Huku labda ma single mom ni wengi.
Habari kama wanawachanganya hao ndio naona wanafanya mziki yenyu mnaionga.
Bana usikii, lakini wanabambika pia. Unajua ukibamba mdemu unajua sasa hapo unaenda fit.
Black Music Family, hao vitu wengine wanasemaje bana?
Bana ndio kina mdisu.
Huyu nilipatana naye akatupigia dance hall ingine kwanza safi. Lakini sasa naona mnaleta ile design pia ya kitambo, ile vibe yani ya Kenya yenyewe.
Bana.
Ile vibe yenyewe. Acha tupige storytell, acha tupige story za madem pia, kila kitu, si kila saa tu ukali nini.
Unajua tumepiga bado design.
Aha.
Unapiga kitu yenye si watu wengi wamezoea bado. Ukiona vibe inakuja hivi, wewe jaribu kubadilisha uone kama yako itakam zaidi.
Sure. But sensational pale TikTok nao umewachukua chukua vile inafaa.
Unaona?
Pale YouTube nao ukikuja mara battle pia wamekurate vile inafaa.
Si ndio?
Ndio maana
TikTok nayo wewe unajua inakuwa rahisi.
ya YouTube waga mlima.
YouTube ni mlima.
But na huko YouTube tumekusafishia. Huko YouTube pia nakutambua sana.
Mbaya, mbaya.
Sasa hiyo ukibalance vizuri, alafu sasa hiyo music venye umeanza sasa hiyo unafanya ma audio.
Halo.
Hiyo kufanya ma audio, ma video itasaidia sana kuwasukuma.
Bana.
Alafu pia niliona video ilikuwa video poa sana, safi vizuri.
Bana, usikie uzuri huyo producer anajituma pande yake.
Hiyo ni poa, lakini but at least mko na some agreements kidogo yenye pia anakula kitu kiasi.
Anajituma fine.
Ama hajaongea hizo mambo?
Si obvious kuna ile tumeelewana eh. Unajua obvious kabla busy anze lazima mlikuwa mlibonga.
Lazima muelewane. Juu sana sana nasemanga ikuja kwa production, kama ni producer, wacha apate tu rights kwa distribution.
Unadonju hivi.
Tuingie hivi. Kwa distribution hapo apate ganji yake. Kama ni percentage fulani mkidistribute muziki, kila mtu anawekewa yake.
Na hapo kwa distribution si hadi sasa ndio account ya distribution imemaliza kaa mwezi.
Sasa hiyo iko sawa.
Mwezi sasa ndio imemaliza mwezi.
Mimi sipendangi ukianza kusaidia ma YouTube, ushachukua ma YouTube channel zao nini.
YouTube channel ni uongo.
Sijui wewe fanya muziki to distribute unless mtu amekusign full. Unajua ile yenye amekusign full, ana make sure unakula, ana make sure unakaa fiti, unavaa fiti, amewekelea dof, mnaelewana hivyo, uko na studio time kila saa, video ni quality ile uko juu nini, uko under full management.
Bana.
Hiyo sasa hadi wao ndio wamekufungulia YouTube channel, wao ndio wameitengeneza. Na pia pale kwa kusign, mkisign mmeagree ile siku yenye nitataka kutoka nitalipia maybe all the projects nimefanya plus something kulingana na zile madoba.
Lakini mimi nasemanga aje? Sasa hii management hiyo design labda kwa do unajua juu.
Aha. Tunaenda hivi ama hivi? Okay. Hii nazo ni choche kwa
Ukipita usiku natia.
hapa lazima uguze. Vijana wako mboga.
Vijana huku ni wanare. Mnasemanga East. Huku ni kunare KasaBoss. Huko hawakuachi.
Bora umeonekana.
Aboro uko na kitu.
Lazima
Lazima itoke.
ay.
Lakini huku shamba ndo mingi, unaona?
Huku nako ni hillside.
Huku hadi nini? Unasikia ka air bana bado eh?
Hapa si tunapigwa na hewa vizuri. Hadi unasikia tu birds. Birds zinapiga rrrr.
Bana.
Leo ushaisikia sauti ya birds tukiwa hiyo side ya Kayole wapi? Sasa nimeelewa mbona mna enjoy yangu
Wanasema tunakaa tukatai shamba ni za wazazi, eh?
kwa wazazi. Mnakaa na wazazi.
Lakini hatukai na wazazi. Twende hivi. Shamba ni za wazazi lakini hatukai na wazazi.
Oh. Sasa ingekuwa tukipitia ile ingekuwa refu. Sasa ile time tungekuja na hiyo. Kati ya hii yenye tumekuja nayo na hii tungekuja nayo gani rahisi?
Ausikii zote ni same.
Oh.
Hii inakutoa hapo juu, hii inakutoa hapa chini.
Oh.
Haina difference. Lakini huku naye tunakaanga nikani kwa kiswafi.
Uko na hapo.
Lakini nafaa ujue vijana wa Kibera wengi wanakujanga saa kuishi huku.
Yeah. Wakipata do. Kwa hivyo ushapata do.
Wapi? Ni huku Kibera bana, mambo ilikuja ikakuwa ngori.
Aha.
Bana, kabidi nimerudi kwa shaki ya mzingi. Kibera kikosi yote yote silizama ndani. Wewe unaonanga mbogi hapo kweli?
Hapana. Watu.
Yote wako neti. Wasayo mmaliza mwaka na miezi 2.
Kule mlienda mka
Hata sisi. Kuna mbogi kadhaa ilienda ikachapanisha msee ifai.
Ikachapanisha mse.
Msee afai.
Oh.
Wakamchapanisha nini nini mado nini.
Sasa hiyo ngori ikawadandia.
Sasa hiyo ngori ikaangukia vijana wa madhe.
Oh.
Situvuke hivi.
Tuvuke karada.
Hiyo ngori ikaangukia vijana wa madhe. Sasa makarao walikuwa wakipata msee yote hapo, kijana wa madhe.
Ndani.
Pingu. Walibeba mbogi. Mbogi yote, hakuna mtu ako huko baiza.
Oh.
Watu wote wako huko ni wageni. Huko ilikuwa scene.
Na kwani walichapanisha do mingi aje wenye walichapanisha?
Unasikia wanaendanga wanapiga wines and spirit na wanachapanisha kikio na matei.
Wow.
Hadi unajua sasa sisi tunashindwa, unajua saa walikuja base.
Aha.
Wakiwa na hiyo do na yote, lakini saa si hatuna hiyo step imetoka wapi? Si unajua sisi ni vijana wa street.
Yeah.
Ni tuserereke. So umeenda area umezima, asubuhi umekuja wera.
Yeah.
Napiganga wera dakika 2 hivi tunaanza boom brush. Ni keuti. Wanadandia ule mwenye wanashika.
Ukishikwa ni ndani.
Lakimbianga tunakuja tunasikia story baadaye.
Na hata hujui unashikiwa nini.
Bana.
Sinabaki kwanza umetafuta mali utatulia kwanza ndo ujipange fit.
Oh.
Mwenye amedanduko juzi bado tu.
Bora wewe ni kijana wa madhe.
Bora wewe ulikuwa kijana ya madhe. Si hadi madhe unamuona, madhe si alitoka Kibera.
Oh.
Madhe pia tangu wasa washikwe madhe pia hajakaa Kibera. Madhe sasa ndo target, huyo ndo anataka. Niseme ndo alituma hao vijana.
Oh. Ah. Cause mimi kutoka kujua najua hizo si vitu zako, but sasa ubaya kuwa ghetto, shida inakuanga ni hawatambui.
Bana, hiyo ndo shida.
Bora uko na hao watu pia, ule mzito, ule mrefu, ule mwenye uko na masling,
Tola si hadi alinyoa. Tola. Tola ilibaki auze sling anyoe.
but ako area.
Aingie mafichoni, anakuwa kinyata make tumboka.
Oh. Ah, inafaa hivyo.
Huko tu bana hivi ndo kuna kaanga tu. Kamrain kila saa.
Ah, uko nako kwenye
Sasa hivi unaona kuna jua hivi lakini ikifika saa ingine unatia.
masaa ingine. So from now here tuko mbali kufika juu sasa inafaa sasa at least tuzimie hapa ndio tukifika huko kwingine tupange tuonanishe.
Ah, wapi ni hapa juu.
So guys, that was a walk with Black Music Family, Karatasi ya Jaba, and tuambie, what do you think?
Halo.
How can we make better of this? If you don't know him, angalia hapo kwa tumeweka hapo link ya YouTube channel, go watch his music with his friends, alafu make sure umesubscribe, umelike kwa channel yao.
Bana. Bana.
They have a song that is over 35,000 views na wame drop ingine already.
Bana.
So make sure you like, make sure you subscribe, make sure you love KasaBoss.
Siku zote boss leader.
So next sasa ndio tutakaa chini to have interview, tuongee nao pia watufanyia few of what they have done as a family, alafu itakuwa poa. So after this, get ready for the next video is dropping. Itakuwa ni the interview itself. I go by the name Mana Boss Mana Leader, na tuko
Karatasi ni ya Jaba.
na family ni family.
Black music.
We are out.